Tunaendelea na mahubiri yetu katika mahubiri ya leo siku ya tarehe 1, siku ya Jumapili tarehe 1 Septemba 2019. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Tutaongelea habari za Roho Mtakatifu. Watu wanasema mbona kila siku naongelea mambo ya dhambi na wokovu? Roho Mtakatifu kwa mngana tumuongelee. Kichwa cha Roho ni hiki hapa, anasema Roho Mtakatifu ni kujawa na neno, sio upayukaji uliozoeleka wa makanisani. Roho Mtakatifu, maana ya Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu ni kujawa na neno, sio ule upayukaji wa mapepo uliojaa makanisani. Na tutauhakiki kwa maandiko. Kama utangulizi tu kusudi tujue hoja ya leo na tutajua maana ya Roho Mtakatifu kwa kiasi. Niseme tu nitaeleza kwa undani baadaye kidogo. Lakini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utatu mtakatifu wa Mungu. Mungu anaishi katika utatu mtakatifu. Roho Mtakatifu kimsingi kama Roho Mtakatifu ni somo refu. Siwezi nikalihubiri lote, kuna baadhi ya vitu vitabaki vingi. Roho Mtakatifu anapatikana katika Agano la Kale, Agano Jipya, kila sehemu. Ni somo refu. Ni kama useme utake kufundisha habari za Yesu kwenye somo moja, huwezi. Au useme habari za Mungu Baba Jehova, huwezi. Lakini tutazigusa kwa jinsi ambavyo Mungu ametujalia leo. Na hasa katika muktadha wa kujua kweli au kuondoa uongo uliozoeleka unaopotosha watu. Pia tumesema kwamba Mungu anaishi katika utatu mtakatifu. Leo hii hiyo ni doctrine, hiyo ni mafundisho ya msingi. Kuna makanisa leo, kwa mfano kuna makanisa yanajiita Church of Christ. Yanaitwa Jesus Only Churches. Makanisa ya Yesu tu peke yake. Na hata wakibatizwa wanabatizwa kwa jina la Yesu. Hawawezi kusema kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Yaani unaweza kusema sio tatizo hapana. Mungu ukishaanza kumtenga jinsi alivyo, tayari ni kama vile tusema kwamba shetani hana shida na watu wanaweza kuabudu dunia, wakaabudu viumbe, wakamwabudu shetani, wakamwabudu na Mungu, wakawa na makanisa na wakabariki na watu wakapona. Hilo halimpi shida. Unakuta wachungaji, mafrimasoni, ni ma Illuminati, majitu gani na mapadri, maaskofu, majitu makubwa, lakini pia wana mambo ya Mungu, kwa shetani hampi shida. Kwa hiyo pia kwa shetani kumtumikia Mungu lakini ukiwa umemgawa unamtaja kama sivyo, haimpi shida pia. Ukajikuta tu watu wanadili na Yesu tu peke yake. Halimpi shida shetani. Haimpi shida shetani hata kidogo. Kumshusha Mungu katika viwango vyake haimpi shida shetani. Kwa mtaja Yesu haimpi shida. Kwa hiyo kuna makanisa yanaitwa Church of Christ. Jesus Only nini yako mengi. Sasa hivi doctrine ya utatu mtakatifu inashambuliwa sana. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa kwenye makanisa ya Kipentekoste mengi na Tanzania ameshafika. Mengi tu haya yote tunasikia Kipentekoste yote yote yote. Kwanza Pentekoste ni Roho Mtakatifu, ni siku ya Roho Mtakatifu kujaa. Tutaiona. Sina muda wa kufika kule lakini nitaigusa kidogo. Kuna mahubiri, kuna doctrine mpya ya mwishoni mwishoni katika nyakati zilizopo inaitwa Oneness Pentecostal Movement. Oneness yani badala ya kuwa na utatu wana umoja. Hata siku ya uumbaji Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Yaani kwa maana Mungu alikuwa katika nafsi. Sasa hivyo vitu vyote vinavyoshambulia nafsi ya Mungu unaweza kufikiri vitu vidogo lakini ndio msingi wa imani yetu. Kwa hiyo vipo na usipojua kweli, yani huwezi kujua umeshaangushwa saa ngapi, utashtukia huko huko. Oneness Pentecostal Movement. Ya badala ya utatu inaitwa umoja. Nitakuja kuhubiri huko mbele, haijafika sana lakini haina ubaya kuigusa kidogo. Unasema sasa umefikaje huko? Umefika huko kwa sababu tunataka kusema habari za Roho Mtakatifu. Sasa leo hii niguse tena swala jingine. Makanisa yanayoitwa ya Kipentekoste, neno Pentecost ni ile siku ya 50 baada ya kupaa mbinguni kwa Yesu Kristo ambapo walijazwa nguvu, sio Roho Mtakatifu mwenyewe, walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana vitu vingi. Ni mfariji, ni anatukumbusha kitu, ana pia ni nguvu. Pia anatupa kuna kitu inaitwa ujasiri. Petro aliyokuwa wanamuuliza wanasema wewe sina wewe ni Mgalilaya, inaonekana unajua na Yesu. Anasema toka wewe sikufahamu yote. Huyo mtu simjui kabisa. Lakini siku ile alimwambia ninyi mliomsulubisha Yesu. Siku ya Pentecost alipata nguvu. Alijazwa nguvu, sio kwamba alijazwa Roho Mtakatifu. Mungu alishawapa. Anasema ukishakuwa na Yesu unakuwa umeshampata Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza kabisa. Kwenye sura ya 7 pale kwenye Yohana pale. Yesu alishawaambia anasema alishawavuvia. Na hata kwenye sura ya 20 kabla hajapaa alishawavuvia anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Washampata. Wanaye na wasingeweza kuhubiri wakati wa Yesu kwenye Mathayo 10 na wapi kote kule bila kuwa na Roho Mtakatifu. Siku ile walipata tu nguvu, lakini leo vitu vya ajabu ajabu kwa ajili ya kazi maalum ya nguvu ya Mungu. Tutaona. Pia kwa hiyo makanisa kwa mfano kama yanaitwa ya Kipentekoste ya Kirokole yanajiita kwa jina hata la Roho Mtakatifu na ndicho wanachohubiri peke yake. Utasikia leo kuna semina ya Roho Mtakatifu. Habari za Roho Mtakatifu. Kama vile kuna makanisa yanayogawa Mungu vipande yanaongelea Yesu tu peke yake, yapo yanayoongelea Roho Mtakatifu peke yake. Sio sawa. Kuna makanisa yanaitwa Mashahidi wa Jehova, Jehovah's Witness. Kuna wengine wanaitwa sijui Salvation Army. Sijui kuna wengine wanaitwa hata Wasabato wanaamini na Wayahudi wanakuambia hatumjui Yesu. Hatujui habari za Yesu. Tunashughulika na Baba. Kwa hiyo makanisa yamemgawa Mungu katika vipande yanayoshughulika na Mungu Baba, yanayoshughulika na Yesu Kristo peke yake, yanayoshughulika na Roho Mtakatifu peke yake. Yote ni wrong. Makosa. Biblia haiko hivyo. Ni kusema kwamba mimi bwana mimi niko Tanzania ni mkuu wa mkoa lakini ninamsikiliza tu waziri mkuu. Kosa. Lazima usikilize na rais. Ah, mimi niko upande tu wa rais, waziri mkuu sina taarifa naye. Kosa vile vile. Lazima tumjue Mungu katika ukamilifu wake wote. Kwa sababu mara nyingi tunapenda kuomba kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Unasema kwa nini Yesu alisema kwamba ombeni kwa jina langu? Yesu alisema vile na alikuwa na maana. Alisema Yesu ukishamweka mwana katika ile hesabu ndipo sasa unamtambulisha Mungu wa kweli. Ni rahisi kusema kwamba tuombe kwa Mungu. Mungu yupi? Kama ni Mungu mwenye mwana, Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu, ambapo ndio Yesu aliyemtambulisha na akaonekana kwa macho, akashuhudiwa na malaika, ndio unajua kwamba sasa wewe ndio Mungu wa kweli. Kuna miungu mingi. Mfumba macho tuombe kwa Mungu. Mungu, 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 Mungu. Weka mwana uone kama atakubali. Atakataa. Kwa hiyo tulitaka tu kuweka hoja vizuri hapo ili kusudi ieleweke. Tumewagusa sasa hao wanaomwabudu. Tumeona kwamba Mungu anagawanya katika makundi matupu. Lakini tuende katika maandiko, tuende katika kitabu cha Yohana mlango kama utangulizi tu. Yohana wa kwanza, sio Yohana Injili. Yohana wa kwanza, zile nyaraka tatu za Yohana. Yohana wa kwanza mlango ule wa pili. Yohana wa kwanza 2:22. Leo nitaenda haraka kwa sababu tunatakiwa tumalize mapema. Okay, si vizuri kuwa na ibada ambayo haishi. Yohana wa kwanza 2:22 Biblia inasema hivi. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yaani mtu anayekana Mungu kuwa ana nafsi ya Baba na Mwana, baadaye tunaona na Roho Mtakatifu, anasema huyo ndiyo mpinga Kristo, sio makanisa kwa mfano Wayahudi. Wayahudi hawaamini katika Kristo. Anasema hajaja. Kwa hiyo anasema hao ndio wapinga Kristo. Mstari wa 23 ndio nilikuwa nautafuta, anasema hivi: kila amkanaye mwana hanaye baba, amkirie mwana anaye baba pia. Anasema huwezi ukasema kwamba nina Mungu, kwa sababu watu wengi wanasema Mungu Baba, bila kuwa na Yesu Kristo, bila kumtambua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine makanisa kwa lugha nyingine maimani kwa mfano kama ya Wayahudi yote hayana baba, hayana Mungu. Na Yesu aliwaambia akasema msiseme kwamba Ibrahimu baba. Anasema kama mngekuwa baba yenu Ibrahimu, anasema Ibrahimu alisubiri siku yangu akaiona akafurahi. Anasema ninyi ni wa baba yenu shetani, sio wa baba yenu ninyi mnayemsema.
Na Yohana alikuwa ameshatoka kuambia na ni ndugu zake Wayahudi wenzake. Leo huyu unasikia sijui tunakusanya shilingi dola 3,000 tunaenda Israeli. Mnaenda kukusanya mpinga Kristo. Kwa sababu atakuja kutokea kule sio muda mrefu. Wazi na Biblia inasema asiye na mwana, asiye muamini Yesu Kristo hawezi akawa na baba. Na Yesu alisema akiwa wazi. Sasa twende katika Yohana vile vile. Okay, twende turudi. Twende kwa sababu tuko kwenye Yohana wa kwanza, tuendelee mbele kidogo. Twende kwenye Yohana wa kwanza 5:7. Sasa pale imeshaanza kuleta usumbufu kidogo kwa sababu kuna masahihisho kutoka kwenye Biblia ya Kiswahili. Imekosoa makusudi. Kwa mfano Yohana wa kwanza 5, naomba hii mistari tuifuatilie kwa sababu ni mistari sio lazima uikae uiweke kichwani, lakini ile hoja uipate kusudi siku nyingine ukisikia mara ya pili ya tatu hivi vitu vijue. Kwa sababu ndipo imani yetu ilipoanzia. Yohana wa kwanza 5 mstari ule wa 8. Pale kwenye Biblia yako ambapo kuna mstari wa 7 ambayo nafikiri kwako inasema naye Roho ndiye ashuhudia. Si ndio imeandikwa hivyo? Mstari wa 7. Huo mstari wa 7 umekatwa kipande, ulikuwa ni mwendelezo wa mstari wa 6. Halafu huu ambao ni mstari wa 8 unaosema huhitaji kufanya masahisho sana, ueleweelewe tu, huhitaji hata kuchafua sana Biblia yako. Tutakuja kuisahisha tu huko mbele sasa. Tutatengeneza tutatafsiri Biblia upya. Mstari wa 8 sasa ndio unatakiwa uwe mstari wa 7. Na vipande yaani wamechanganya changanya, lakini vyovyote vile ngoja tusome kama ilivyoandikwa, lakini hapo pamevurugwa. Kwa hiyo kwa Biblia ya King James ninachoenda kusoma hicho ni mlango ni mstari wa 7. Lakini kilichoandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili ni mstari wa 8 kwa sababu umekatwa kipande kutokea kwenye mstari wa 7. Unasema hivi? Anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Hajasema malaika, hajasema wenye uhai, hajasema chochote, anasema Mungu anaishi katika ushuhuda wa watatu. Tatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna makanisa yanakuambia sisi hii mahubiri ya hii doctrine ya utatu tulianzisha sisi tukiwa tumepotosha hii kusudi wa kupoteze. Hapana. Doctrine ya utatu imeandikwa katika Biblia sehemu zote. Haikuanzishwa na mwanadamu. Lakini wanakuambia kwa mfano kanisa Katoliki nakwambia sisi ndio tulioanzisha. Sasa hamwezi mkaanza kwa sababu hamsomi Biblia, si mna kitabu kingine. Sasa mliipata wapi wakati iko kwenye Biblia wakati hamisomi? Shika Biblia uende nayo Jumapili, hupati pa kusoma. Kuna kitabu kingine tofauti. Kwa hiyo doctrine ya utatu imini ya na hapa unaona hajasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amesema Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba jina la pili la Yesu Kristo ni Neno. Neno sio kitu kingine, ni haya maneno ya Mungu ndio Biblia. Hii ni Yesu Kristo katika neno. Yesu Kristo anaishi katika nafsi. Alikuwepo katika nafsi ya mwili na nafsi yake kuu ni ya roho, lakini na neno la Mungu pia. Ndilo nafsi ya Mungu, ya nafsi ya mwana pia. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaishi katika utatu. Sasa wanasema kwamba sisi tulikuwa tunahubiri Roho Mtakatifu, mbona tumeingia? Hatutaki kwenda kumhubiri kama wanavyomhubiri. Tunataka kuonyesha kwamba ni sehemu ya Mungu na makusudi ya Mungu. Na makusudi yake ni yapi? Leo hii watu wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hilo tu. Na majina yao ni hilo hilo, ni Pentecost. Twende katika kitabu cha Marko mlango okay, hii hatutaisoma, ngoja nieleze, tusiende huko kwa ajili ya muda. Marko 3:28 nitaisema tu ilivyo. Yesu anasema usicheze na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo hutakiwi kucheza na Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu vile vile. Anasema pale kwenye Marko 3:28 anasema hivi, watu watasamehewa dhambi zao zote watakazozitenda. Na atakayesema neno baya juu ya mwana atasamehewa, lakini yeyote atakayesema neno ovu akufuru juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na hata ulimwengu ujao. Na akaifafanua vizuri watu waelewe. Oh, usiwaseme watu walio watu ni manabii wa uongo, usiwaseme. Wale ndio wanaohukumiwa na ile andiko linalosema, kwa sababu wanaenda wanatumia nguvu za mashetani kwa jina la Mungu. Kwamba Mungu kwenye hekalu la Mungu Kwenye kanisa la Mungu, nguvu inayotumika inakuwa mashetani, wamevaa mapete na macheni na majitu gani, wametokea Nigeria, wametokea wapi huko, alafu watu wanataka kutumia maneno haya kuzuia kusemwa. Mungu anasema wanakuja manabii wa uongo wengi. Sema watakuwa wanafundisha mafundisho yao wenyewe, mtawatambua matunda yao. Makanisa matunda yao ni nini? Ni kesi za uzinzi na uasherati. Ni video za ngono zinapita kwenye nani? Kwenye mitandao. Ndio matamu, lakini nakwambia nimejawa roho wa Mungu. Utaona roho wa Mungu anajaaje. Kwa hiyo Yohana Marko hatukuisoma pale. Labda twende kwenye nayo hatuenda kule lakini nitaisoma pia kwa ajili ya kwenda haraka kwenye maandiko. Kwenye Marko 16 mlango wa mwisho, Marko ina sura 16. Mlango wa mwisho wa Marko mstari wa 15 anasema hivi: Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii unajiuliza hao na ni walokole wanaoamini katika Mungu mmoja. Wanakuambia wengine wanakuambia ni Yesu, wengine wanasema ni Roho Mtakatifu tu. Wanatoka wapi? Lakini Mungu anamwambia anasema batiza kwa jina la Baba na Mwana. Na aliyesema ni Yesu Kristo mdomoni kwa kinywa chake. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anasema sehemu nyingine, anasema katika Isaya anasema mimi utukufu wangu siwezi nikaumpa mtu mwingine. Isaya 45 nafikiri. Siwezi nikampa mtu mwingine. Kwa lugha nyingine Mungu hawezi kaweka nafsi hizi kama sio Mungu. Kwa hiyo hilo halitupi shida. Unaweza kusema kwamba hicho hakitupi shida lakini nakuhakikishia baada ya muda mfupi utatu mtakatifu ni tatizo kubwa kabisa. Utatu wa Mungu itakuwa ni fundisho kwa sababu ndipo wanapoanza sasa kugawa nguvu za Mungu na kujaribu wakishamtawanya Mungu nafasi ya Kristo wanamuondoa ndio wanaweka mpinga Kristo. Shughuli inakamilika. Kwa sababu usipoanza kumgawa Mungu katika vipande vipande huwezi ukashambulia nafsi ya ukapata sehemu ya kumweka mpinga Kristo. Ile inayokuja katika Ufunuo mlango wa sehemu zote katika Ufunuo. Sasa katika somo la leo tulikuwa ilikuwa general kama utangulizi lakini tuna hoja kama tatu ndani ya Roho Mtakatifu. Kusudi tunazigawa katika hoja vipengele kusudi tuweze kuelewa. Yaani hatutaki kuhubiri bila kuweka vitu vinavyoeleweka. Hoja ya kwanza tunasema hivi katika ile somo kubwa. Roho Mtakatifu sio fikra za mtu bali hutenda sawa na neno la Mungu. Leo hii mtu akitaka kuleta uovu wake wote ule atasema Roho Mtakatifu kaniambia hivyo. Yaani anafikiria alafu anasema hivyo. Nilikuwa natoa mfano siku moja tena ni kijiji cha kwetu tulikozaliwa. Tulikoishi. Tuliwa niwa kuonyesha video yake. Kuna mchungaji mmoja, yule kijana anafikiri tumekuwa naye. Na yuko kwenye mtandao, nenda kamtafute. Tafuta mchungaji alienda akakubaliana na mwanamke kwenye kanisa, akamfanya mzee wa kanisa. Kitu ambacho hakipo hata kwenye Biblia. Japo makanisa leo wazee wa kanisa wapo wa kike. Biblia haijasema sema awe ni mme wa mke mmoja. Sasa huyo mwanamke si kama alikuwa na mme wa mke, alikuwa mme wa mke mmoja. Biblia inasema kwenye Timotheo na Tito. Baada ya kumfanya hivyo akaanza sasa kufanya uzinifu na yeye. Baada ya hapo wakaona haitoshi, wakaenda wakamrubuni mume wa yule mwanamke. Iko kwenye video, aliingia mpaka mkuu wa wilaya pale. Mpaka mtu wa duniani anakuja kuamua, anakuja na mabunduki bunduki, yani kuamua mambo ya rohoni. Kanisa kubwa tu kuliko hili. Sawa? Wakakubaliana sasa na mume wa yule aliyechukuliwa yule kwamba ni roho, wote wakamforce, naona walimdanganya kwamba roho ndiye aliwaambia kwamba hawa waoane alafu yule atafute wa kwake upya. Yuko kwenye mtandao na ni makanisa mazuri tu yani ni kanisa tu huwezi yani sio ovu kama hayo unayoona Dar es Salaam. Yako vizuri. Sasa yule mchungaji anakwambia mimi haya mambo ni mazito sana. Unajua ukishafunuliwa na mambo na roho wa Mungu yani ni mazito, huwezi kuelewa kwa vitu kwa jinsi ya duniani. Ni uovu. Ninachotaka kusema hii hoja ndio ninapotaka kuanzia hii hoja ya kwanza tuliyoanza. Roho Mtakatifu hawezi akaja, tutaona kwa maandiko. Haji akafanana na fikra za mwanadamu.
Kuna mtu mmoja tuliwahi kwenda kusali kwenye kanisa fulani, anakuambia mimi haya mavazi niliyovaa leo nimeambiwa na Roho Mtakatifu kuyavaa. Na alikuwa ya ovyo kweli. Mlegezo fulani. Anahubiri hubiri ilikuwa sijui Sunday school. Watu na haya maneno ni ya uongo haya. Watu wakitaka kudanganya chochote hasa kwenye makanisa wanakuambia nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi hata siku moja, tutakuja kuona kwa maandiko, hawezi akaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu hawezi akamfundisha mwanamke kumdharau mume wake eti labda aende kanisani akatumike. Kwa sababu neno la Mungu halisemi hivyo. Roho Mtakatifu lazima afanye kazi sawa na neno la Mungu. Na tunaona kwa maandiko. Leo hii watu wanakuambia nimeoteshwa usiku. Yesu katika miaka yake yote kwenye Injili hakuna hata siku moja alipohubiri kwa kutumia ndoto. Lakini muda wote alikemea dhambi. Sasa Yesu anakemea dhambi mara 1000, hahubiri ndoto hata moja. Hawa kuna mtu anaitwa Mwakasege, ni mtamke kwa sababu tusema manabii wa uongo tunasema kwa mdomo kama alivyosema Paulo, si ndio? Ana kitabu, ana vitabu vya ndoto, watu wanalala wanasoma ndoto, si ndoto zako, namna ya kuzifanya ndoto zako. Umelitoa wapi? Anakuambia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwa jinsi hiyo. Tutaona kwa maandiko, tutahakiki. Mtu yote akitaka kutapeli watu kwa sadaka, mali na nini, atazungushia nyuma ya Roho Mtakatifu. Hawezi kaenda kwenye maandiko. Akienda hata kwenye maandiko, ataenda tu vipande vipande, lakini sana sana atakwambia alichooteshwa. Umeoteshwa hivyo. Sasa tumesema kwamba Roho Mtakatifu anaenda katika neno la Mungu. Hem tuende katika maandiko, tuende katika Yohana, kitabu cha Yohana. Mna twende haraka sasa. Na hii Yohana nitasoma kwenye King James. Inaonekana imeharibiwa vile vile. Yohana mlango wa 6 mstari 30 wa 63. Yohana Injili ya Yohana mlango ule wa 6 63, nitasoma kwenye King James, wewe soma kwenye Kiswahili chako, kwenye kitabu Biblia ya Kiswahili. Kuna vitu ameharibu pale na sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Anasema hivi. Yohana 6:66 Biblia inasema 63 samahani, 63 anasema hivi. Anasema it is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Unaweza kusema sasa kuna nini kimebadilika kulingana na kilichoandikwa kwenye Kiswahili? Hapo kwenye Kiswahili anasema maneno niliyowaambia kana kwamba ni vitu nilivyosema zamani zamani. Yesu anasema haya maneno ninayoyatamka. Wakati niko natamka maneno yanaingia kwenye Biblia. Kwa sababu kila neno kwa nika Yesu limeorodheshwa. Anasema hayo ndiyo roho tena ndiyo uzima. Roho wa Mungu ni neno la Mungu. Kwa sababu Mungu ni mmoja vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba roho akienda nje ya maneno ya Yesu, maneno ya Biblia, huyo anakuwa ni roho wa duniani. Anasema the words I speak unto you, ninayoongea haya, are spirit and are life. Ndiyo roho na ni uzima. Na roho na uzima maana yake ni Mungu. Hatutaifafanua sana. Tatizo ni muda pia hizi hoja. Twende katika kitabu hicho cha Yohana. Nenda kulia zaidi. Yohana 16 some 7. Kitabu cha Yohana 16. Hoja ya kwanza kabisa tunayosoma ni kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika neno la Mungu, hafanyi kazi katika imagination au fikra za kibinadamu. Au ndoto. Anasema hivi. Anaweza kaotesha mtu kama kuna sababu. Na tutakuja kuona kwamba kuna vitu fulani Mungu aliwahi kuvitumia nyuma. Kwa mfano nitatangulia tu kusema Mungu aliwahi kusimamisha jua kwa siku fulani, sio muda wote. Ili kusudi kazi fulani ifanyike akaiachia tena wakati wa Yoshua. Haina maana kwamba lazima kila siku sasa kwa vile ilitokea hivi lazima tufanye hivi, hapana. Mungu alifanya kwa makusudi yake. Anaweza kama kuotesha ndoto, ndio. Mungu anasema tutaota ndoto vile. Lakini sio utendaji wa Roho Mtakatifu. Hauwezi kupishana na maneno ya Yesu, anasema ambayo haya maneno ndiyo roho. Maneno ya Yesu Kristo ndio roho. Maneno ya Yesu ndio uzima. Na sio roho mwingine. Unaweza kusema kwamba Yesu alikuwa na roho tofauti na Roho Mtakatifu. Anasema hali amejawa Roho Mtakatifu. Anasema Yohana 16 tusome 7 na 8, Biblia inasema Yohana Injili ya Yohana mlango ule wa 16:7 anasema hivi. Anasema hivi. Tena hii nayo inabidi nisome kwenye King James, imeharibiwa vile vile. Yaani vitu vikishahusisha Mungu hasa moja kwa moja kwenye nafsi yake lazima wavivuruge. Yohana 16 anasema hivi, Yohana 16:7 anasema hivi, Yohana 16:7. Hebu soma kwenye Biblia yako ya Kiswahili, nitaisoma hapa kwa Kiingereza. Kwa King James, sio Kiingereza. Kiingereza, Biblia ya Kiingereza NIV imeharibiwa kuliko ya Kiswahili. Yaani ukiniambia nisome NIV, New International Version, nisome na SUV ya Kiswahili, nasoma ya Kiswahili ndio imeharibiwa sana lakini haijafikia kiwango cha ya Kiingereza ya SIV, SUV, I mean NIV. Au ile nyingine inaitwa New King James. Zote zimeharibiwa sawa sawa. Uongo. Tupu imeandikwa. Mstari wa 7 anasema hivi, but because okay, 7 anasema hivi, Yohana 16:7 anasema, nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. Ndio yale anasema. Anasema ni vema mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka mfariji Roho Mtakatifu, na ameandika kwa herufi kubwa, hataweza kuja. Yesu alibidi aondoke ili kusudi nguvu ya Roho Mtakatifu ipatikane zaidi. Mstari wa 8 nilikuwa nautafuta, anasema and when I come, I mean anasema and when he comes, he will reprove the world of sin and righteousness and of judgment. Anasema atakapokuja ata kureprove. Hapa anasema ataihukumu, atasema nini? Atainini dunia. Mstari wa 7, mstari wa 8. Lakini anasema ni kama Roho Mtakatifu atakuja na hukumu. Unaona kwamba hapa kuna habari za hukumu. Leo Roho Mtakatifu anatumika kama kigezo cha kuharibu sheria ya Mungu. Anasema atakuja kama kuikanya, kureprove ni kama kukanya the word of sin. Roho Mtakatifu atakuja na hubiri habari ya dhambi. Roho Mtakatifu wa makanisani leo anahubiri dhambi? Anahubiri dhambi? Hapana. Anahubiri ndoto na vitu vya tamaa. And righteousness, utakatifu, haki. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu atakachokuja kufanya. Anaendelea anasema and judgment, na hukumu. Leo Roho Mtakatifu anayetumika makanisani, anayeongelewa makanisani, hana chochote katika hivi vitatu. Hawezi akareprove the sin, akaikanya dhambi, akai neno gani zuri tunatumika pale? Kama kukemea. And righteousness, akaongelea habari ya utakatifu, maisha masafi. And judgment, hukumu. Leo usituhukumu. Sisi tuko chini ya Roho Mtakatifu, hakuna. Mungu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atakuja kufanya kazi ya hukumu. Anasema ndiye anayetupima ndani, anatuhukumu mpaka anaenda ndani anagawanya nafsi. Anasema pia anatuhukumu katika nafsi. Ndio kazi Yesu anasema, ndio maana kwanza anaanza kuwapa taarifa za ujio wa Roho Mtakatifu. Huyu anayetumika leo makanisa sio huyo. Unless maandiko ya Mungu yawe sio kweli. Haya, tuendelee. Twende sura hiyo hiyo 16, tusonge mbele twende 14 pale. Hii nitaisoma kwa Kiswahili kwa sababu nimeona kidogo haijaharibiwa sana, sijajua. 14 anasema hivi. Anasema hivi, yeye atanitukuza mimi. Roho Mtakatifu atakapokuja hatakuja anahubiri vitu vyovyote vya kumweka pembeni Yesu. Atakuja anamtukuza Yesu. Anaendelea. Na kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anasema atakuja na yale ya Yesu, yale yale. Anasema atatoa katika yaliyo yangu. Leo Mtakatifu leo wa makanisa ana vitu vingine kabisa kabisa, na akisha anza Biblia zinawekwa pembeni, watu wanaanza kurukaruka tu. Biblia zinakuwa zimeshafungwa. Lakini anasema atatoa yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mstari wa 15 anasema hivi. Of course anaonyesha kwamba hatakuwa anaongelea mambo ya Yesu peke yake, kwa sababu ya Yesu ndio ya Baba. Anasema na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba tuko pamoja. Huyu anakuja anatoa ya kwangu.
Na yote niliyo nayo ni ya Baba vile vile na ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anakuja anasema hata nena kwa shauri lake. Huo mstari naomba mnisaidie kutafuta ulipo kwenye sura hii, nilikuwa sijaandika. Hata nena kwa shauri lake bali okay ni juu yake kidogo tu kwanza alianzia 13 anasema hivi 13 tuko Yohana 16 anasema hivi lakini yeye atakapokuja Roho huyo wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu anapofanya kazi haji na habari tofauti, na huwezi ukasikia leo hii makanisa yako nje ya neno la Mungu katika kujificha nyuma ya Roho Mtakatifu. Haya maandiko yaani wakati wa Yesu tuko chini ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anakuja kufanya kazi ile, anasema hana shauri lake mwenyewe. Anakuja na habari ile, atatoa katika yale ya Kristo. Atatumia maandiko. Twende katika Mika, twende kwenye Agano la Kale. Hii kwenye kitabu cha Mika. Mika ni kwenye wale manabii wadogo. Yuko kabla ya Nahum na yuko baada ya Obadia. Yona actually, baada ya Yona na Obadia. Mika mlango wa 3. Mika ni miongoni mwa vile vitabu virefu kidogo kwenye vile vitabu vya manabii wadogo. Mika, Hosea, na Amos, hao ni warefu kidogo. Vile vingine ni sura 2, 3. Huyu ni ana sura nyingi kidogo. Mika ana sura 7. Sura ya 3 ya Mika, haya maneno tuyasikilize vizuri. Tuanze na mlango wa 3. Biblia inasema mlango wa 3 mstari wa 5 anasema Mika hiyo. Mika 3:5. Anasema hivi, Bwana asema hivi katika habari za manabii, hao unaosikia ndio manabii sasa. Oh. Katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, huwezi kuniambia kwamba manabii hawa hawakoseshi watu wangu, wanawakosesha. They make them to err. Hao waumao kwa meno wanang'ata, manabii wanang'ata, wanapeleka watu kwenye uzima, kwenye moto wa milele. Na kulia wanang'ata afu wanalia amani. Jamani natangaza mwaka kwa mfano mwaka 2020 hauko mbali. Leo tuko tarehe 1 mwezi wa 9. Tumeingia kwenye theluthi ya mwisho ya mwezi ya mwaka. Watakwambia mwaka 2020 ni mwaka wa marejesho. Huwa hautimiagi hata siku moja. Ni mwaka wa amani sana. Tunaenda kurejeshwa na vitu vile. Na ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo amani itatawala Tanzania. Sawa, Mungu atupe amani, lakini anasema hajatoka kwenye kinywa. Anasema wanalia amani amani, lakini hakuna amani. Tusome ule mstari. Wanasema wakulia amani na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao, vinywani mwao wao humwandalia vita. Leo hii nenda katika makanisa yao, usipowalisha sadaka watakutafutia chochote. Watakutenga. Hata kama una karama hawezi kukupa mpaka uwaweke sadaka. Nabii wa uongo. Tunasema tumefikaje huku? Kwa sababu anamtumia Roho Mtakatifu. Wewe tuone Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kwenye Agano la Kale. Hakuzaliwa kwenye siku ya Pentekoste, alikuwepo tangia milele. Anaendelea ni sura yote hiyo, lakini ngoja turuke. Twende mstari wa 8 anasema hivi. Anasema hivi, sasa angalia, hao ni manabii ambao wana roho wa Mungu na wana uongo, wanasema wana Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini Mika sasa, ambaye ni nabii wa kweli wa Mungu, angalia anachokisema. Mika, nabii wa kweli wa Mungu anasemaje kwenye mlango wa 3 wa Mika 8 anasema hivi, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana. Huyo mtu ana Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu? Ana Roho Mtakatifu. Angalia anachokitoa sasa. Nimejaa hukumu na uwezo. Tumetoka kuona kwamba Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya kwenye mlango wa 16 wa Yohana anasema atakuja na hukumu Roho Mtakatifu. Na Mika anasema baada ya kujaa Roho Mtakatifu nimejawa hukumu. Huyu mhubiri bwana hana roho wa Mungu kwa sababu anasema hukumu. Roho Mtakatifu anasema, Mika anasema akiwa na Roho Mtakatifu ana hukumu. Yesu anasema Roho Mtakatifu atakuja na hukumu na haki na utakatifu. Hata kuja na ndoto, hata kuja na maneno yake mwenyewe.
Anasema bali mimi nimejawa hukumu na uwezo. Lazima uongee na nguvu. Uwezo anaosema ni pamoja na vitu kama afya na kusema neno likao ukahubiri watu wakaamini kwamba ni kweli. Kwa sababu hata Yesu anasema walipomtuma kwenye waliwatuma kwenye Yohana 7 pale. Waliwatuma waende wakamkamate. Wakaenda wale maaskari wakamsikiliza, wakarudi hivi. Akasema hapana. Wakasema mbona hamjamleta? Wakasema yule mtu jinsi anavyonena hajawahi kutokea mtu katika historia anayenena kama yeye. Na hicho ni kigezo cha Mungu Yesu Kristo kwamba alikuwa haongei kama mwanadamu. Kwa sababu anasema hakuna mwanadamu anayeongea kama huyo mtu. Sasa unaweza kusema nini? Ninachosema ni kusema hata katika kuhubiri lazima uhubiri na nguvu. Uhubiri na msisitizo. Lakini nini jamani, ngoja mfungueni pamoja. Maneno ya uongo anasema wanawapa maneno laini laini. Tulisoma katika sura ya 16 ya kitabu tulichomaliza cha Warumi. Anasema kwa maneno malaini laini na kujipendekeza pendekeza pendekeza. Ndio hao manabii, lakini Mika anasema, Mika ni nabii wa Bwana, amejawa na roho. Anasema hivi, nimejaa roho na hukumu na uweza, ni mhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Mtu aliyejawa na roho anahubiri habari za kosa na dhambi. Hahubiri amani. Amani ni wale manabii wa uongo. Hapa kuna amani. Na wamejaa makanisa yote. Mengi. Je, Bwana ni wachache wanaookolewa? Akasema ndio. Sio kusema sasa mbona wamebaki? Hata kama wakibaki wawili. Mungu alitaka kuwaua Waisraeli wote, nenda kasema Kutoka 33 pale. Alitaka kuwaua wote baada ya kuwa amemuudhi. Anasema sasa ili kusudi nitunze agano la Ibrahimu. Wewe si umezaliwa kutoka kwa Ibrahimu, wewe Musa, nitakufanya taifa kubwa peke yako. Wengine wote na waondoa. Mungu alikuwa tayari. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 11 anasema watu wanaokolewa ni masalia. Ni masalia, ni mabaki. Sasa ni vizuri wote tubaki kwenye masalia ama of course je ni wachache. Kimsingi kwa asilimia ni wachache. Lakini Biblia inasema katika Ufunuo mlango wa 7 nadhani mstari wa 14 pale anasema niliona kusanyiko kubwa linatokeza mbinguni. Yaani inaonekana walikuwa kama wanatembea kwa madaha. Wanaingia mbinguni. Anasema nikaona watu wa mataifa yote wa lugha zote na kabila zote za dunia wanaingia pale. Mungu atachukua watu wanaokolewa wanatoka wote. Kuku, lakini sio wengi katika asilimia. Tuendelee. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu kwanza ana neno la Mungu. Kwa sababu anasema maneno anayosema na roho na uzima. Pili, amejawa na hukumu na uwezo. Tatu, ana uwezo wa kuhubiri watu habari za kosa na dhambi zao. Hiyo ndio Roho Mtakatifu eti. That's the Holy Spirit. Ndicho inachosema Agano la Kale, ndicho inasema Agano Jipya. Kwa sababu Mungu hajawahi kubadilika. Hoja ya kwanza, kwa tumeona kwamba Roho Mtakatifu sio zile fikra za watu na ndoto zao na matamanio ya mioyo yao na matamatama zao. Hapana, ni mambo ya Mungu yanayofanana na ya Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu huyo huyo. Anahukumu, anataja dhambi za watu na anajitukuza, anajitakasa mwenyewe. Mlango wa pointi ya pili, habari za Roho Mtakatifu. Tunataka kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anayehubiriwa ni wa uongo. Na ni sehemu ya kampeni ya dunia kuvunja nguvu ya Utatu Mtakatifu ili kusudi waligawe waitawale dunia kiroho na kimwili. Na watu waende motoni kimsingi, sio kutawala tu na kumalizia kwenye utawala. Lengo zake ni anasema anakuja ili kusudi achinje, kuua na kuangamiza. Naamini na kuharibu. Hebu tusome sehemu point ya pili sasa. Baada ya kuona kwamba Roho Mtakatifu sio yule tunayemsikia. Point ya pili tuangalie Biblia. Point ya pili inasema hivi, Biblia inaonya kuwa zipo roho za mashetani makanisani. Baada ya kuona kwamba Roho Mtakatifu yuko tofauti, lakini pia kuna roho nyingine ambazo sio Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie, je, hizo roho tunazoziona zinazotumika kufanya kazi ya makanisa sehemu nyingi, ni hizi za Roho Mtakatifu zenye hukumu na neno la Mungu au ni hizi nyingine ambazo tunaonywa nazo? Twende katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Yohana wa kwanza actually, sio Yohana Injili, Yohana nyaraka. Hatuna maandiko mengi sana yaliyobaki, lakini sio machache sana. Tutamaliza. Yohana mlango wa kwanza, Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza Mlango wa 4 mstari wa kwanza ni ndefu lakini nitasoma mstari mmoja tu. Anasema hivi, Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4. Tuanze mstari wa kwanza, anasema wapenzi, msiamini kila roho. Alikuwa anaongea na watu wa kanisa hao. Alikuwa anaongea na watu wa duniani. Alikuwa hawaandikii Waislamu, hawaandikii watu wasio, alikuwa anaongea makanisa. Anasema msiamini kila roho. Mkija kanisani msijue kwamba kila roho ni ya Mungu. Na anasema hivi, bali zijaribuni hizo roho. Kipimo peke yake kinachojaribu ni neno la Mungu. Weka katika neno la Mungu uone inatoa rangi gani. Kwamba zimetokana na Mungu, kwamba manabii, na kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Anawaambia wako manabii wa uongo. Kuna roho nyingi. Sasa msizipokee pokee. Msijaribu. Okay. Kwa mfano Mungu anasema manabii wa uongo watakuja. Hivi nabii wa uongo atakayekuja tofauti na hawa tunao waona kwenye makanisa yote haya, yote wasio na neno la Mungu, atakuja ni nabii wa namna gani zaidi ya hawa? Mungu anasema wajaribuni uone kama ukiona hawa, Paulo anasema ukiona hawaenendi sawa sawa na hili andiko na mafundisho haya, ujue sio. Ndicho anachosema, ndio kipimo. Huwezi kufikiria ukasema ngoja nilale nafikiria, hapana. Anasema wapime kwenye maandiko ya Mungu. Anasema watakapokuja hawaneni maneno sawasawa na waraka huu na nyaraka hizi, ujue sio roho wa Mungu, ndicho kipimo. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna roho zidanganyazo. Tusome katika, tulikuwa katika Yohana wa kwanza, tuli katika kitabu cha Timotheo, 1 Timothy chapter 4:1 au Timotheo wa kwanza 4:1. Biblia inasema Timotheo wa kwanza 4:1 anasema hivi, Mungu anatuonya mara nyingi. Anasema hivi, mlango wa 4 Timotheo wa kwanza anasema hivi, basi roho anena wazi wazi, hakuna maficho. Yuko wazi kabisa. Kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Yaani wako katika hali ya imani lakini wamejitenga nayo. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani anayosema yatakuwa yanafundishiwa sokoni. Yatakuwa yanafundishiwa chuoni. Hapana, yatakuwa makanisani. Ndicho anachosema. Siku za mwisho hazijafika, lakini wanakuambia usiku saa yote Yesu anaweza kaja. Okay. Sasa wanakuambia siku za mwisho hazijafika, alafu saa yote Yesu anaweza kaja. Sasa atakuja kabla ya siku za mwisho hizo. Of course siku za mwisho ni somo jingine kabisa tofauti. Lakini siku hizi tulizomo ni miongoni mwa siku za mwisho. Biblia inasema siku za mwisho zilianza wakati wa Agano Jipya. Nenda kasoma Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema na hata sasa katika siku hizi za mwisho Mungu amenena nasi kwa jinsi ya mwana. Nazo siku za mwisho, lakini mwisho anasema ule mwisho wenyewe bado mpaka ifikie hatua fulani atokee mwana wa kuasi, mtu wa dhambi. Twende katika roho zidanganyazo ziko makanisa nyingi, na ndicho anachosema. Sura yote ukisoma ile Timotheo wa kwanza mlango wa 4 yote ni habari ya roho zidanganyazo, lakini siwezi nikaihubiri yote. Tuna katika Agano la Kale. Oh, inawezekana hizi roho ni za agano. Mungu alisema na wanadamu katika roho wake. Tuone katika kitabu cha Ayubu mlango wa 4 mstari wa 12. Ayubu baada ya mtoto amesomea leo Amini Esther pale, baada ya Esther kuna Ayubu, Wafalme wa pili, niko Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Nehemia, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu. Ayubu, kabla ya Ayubu kuna Zaburi. Hivi vinaitwa poemic books au vitabu ambavyo vimekaa kama tenzi. Ni kama vya kuimbwa. Hivi vitabu vyote tunakuwa tuviimbe. Ayubu 4, Ayubu mlango wa 4 mstari ule wa tuanzie ni sura yote karibu, lakini tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Ayubu 4:12 Biblia inasema hivi. Ayubu 4:12 Biblia inasema hivi. Basi sikiliza anachosema. Mstari wa 12 anasema, basi nililetewa neno kwa siri. Sikio langu likasikia manongono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku. Unaona mtu anaanza kutoa maono ya usiku aliyopata, njozi hizo. Njozi zako hizo. Hapo usingizi mzito waangukiapo wanadamu.
Maneno kama hayo yanadanganywa. Ukilala usiku utasikia njozi fulani. Sikiliza. Hofu iliniangukia na kutetema. Mstari wa 14 nilikuwa nasoma. Iliyoitetemesha mifupa yangu. Ndipo pepo ilipopita ya uso wangu na nywele za mwili zangu zikasimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya nami nilisikia sauti ikinena, je, unaona sasa anaanza kutoa maono aliyoona sasa. Je, si mstari wa 10 na ngapi nasoma? 17, asante. Anasema je, mtu atakuwa safi kuliko muumba? Anachokisema sio kweli. Mtu anaweza kawa safi kuliko muumba wake. Lakini anakuambia jinsi upepo ulivyopita, akaona hofu, akaona maono ya usiku. Anaendelea mstari wa 18 anasema tazama yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake huwahesabia upuzi. Maneno mengine ni ya kweli na shetani maneno mengine anasema ni ya kweli kweli. Hata kwenye mahubiri yao kuna mengine anasema ni ya kweli kweli. Sasa huyu mtu ameleta njozi. Huyu mtu mwanzoni katika marafiki wa Ayubu, mmoja wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Elifazi. Mwingine alikuwa anaitwa Bildad. Alikuja na kijana mwingine baadaye pale. Sijui nani. Nitakuja sijakimaliza kitabu cha Ayubu. Nishakisoma, sijakirudia mara ya pili. Mara ya tatu pia na mara ya nne. Lakini hatuwezi kujua kila kitu kwa wakati mmoja. Lakini Elifazi na nani? Hawa watu walikuwa hawasemi kweli. Hem, tuende katika tunaona wamemwambia kitu cha kweli kwamba mwanadamu hawezi kawa bora kuliko muumba wake. Na Mungu hategemei watu kwa sababu ana nguvu zake. Mungu mimi nina kipawa sana, Mungu anatakiwa nitumie niifikie Tanzania. Hapana, sema Mungu ana uwezo wa kuinua mawe yakaimba yakamtumikia. Hana shida na mimi na wewe. Mimi siendi kanisani nione kama wataimba leo. Hata usipoenda Mungu anaweza kaamua kaimbisha namna anayotaka. Sisi twende tukamtumikie tu. Sasa huyu anaanza na anahubiri vitu vya kweli lakini kwenye maono yake mwenyewe ya usiku. Kama hawa manabii wa uongo na watu wengine wakwambia nimeota usiku wewe unaenda kuwa nani. Hebu tuende katika sura ya mwisho ya Ayubu. Ayubu mlango wa 42 ndio sura ya mwisho. Ayubu mstari ule wa 7. Ayubu kabla ya Zaburi pale kuna Ayubu mstari wa 7 na sehemu nyingi nyingine lakini tusome mstari wa 7 anasema hivi. Yale maongezi yakapita, wakamtuhumu Ayubu, wakamshauri ajiue na mke wake akaungana nao, wakamtesa kweli kweli Ayubu. Baadaye Ayubu akasema hapana, mimi nitasimama na Mungu wangu. Na ndo alikuja akahubiri, kama mnakumbuka tumesoma Ayubu 14, tukasoma Ayubu 21 na Ayubu 12, akasema kipimo cha kwamba mtu amefanikiwa hakina maana kwamba ni watu wa Mungu. Anasema waovu wanafanikiwa na siku zao zinakamilika vizuri tu. Lakini baada ya hapo wanaangukia katika shimo la hukumu. Ayubu ndicho anachosema, hawa anamwambia hapana, wewe kama mambo yaliyokupata haya ni njozi nimeona kwamba wewe umejifanya mtakatifu kwa Mungu wako. Hem, tusome Mungu anachosema, anatoa hukumu. Leo hii kama kuna mtu anataka kukuonyesha wewe ni muongo, ni muovu, mkashindana shindana, itafika siku Mungu atatoa hukumu mwilini duniani, atasema huyu ni muovu, huyu ni sahihi. Mungu anawaamua. Maana walibishana sana. Wanamwambia Ayubu kuna kitu umekosea. Ayubu anasema jamani mimi sina makosa. Na Biblia inasema alikuwepo mtu mkamilifu katika uso wa nchi, hakuwa mtu aliyefikia pale. Na Mungu alikuwa anamkubali. Anasema mmemuona mtu wangu, mwanzoni kabisa anamwambia shetani. Anasema mmemuona mtumishi wangu Ayubu alivyo mkamilifu mbele yangu. Na Mungu anakuja kuyathibitisha yale maneno. Mlango wa 42 mstari wa 7 Biblia inasema hivi, Ayubu 42:7 anasema hivi, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi, yule alikuwa anaota sasa. Anazusha yule. Hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Hawa wametoka kumwambia Ayubu, tumeoteshwa usiku. Kanjozi alafu kalitusisimua kidogo, kale kanjozi kalikuwa na tisha, ana katunze vizuri kaandike katakapotimia. Anawaambia mlikuwa mnaota tu maneno yenu. Alafu mlichokuwa mnasema ni uongo. Ayubu ndiye alikuwa sahihi. Mteswaji yuko sahihi. Hawa wanao singizia maneno ya Mungu waongo.
Kwa hiyo ninaweza kusema kuna roho zidanganyazo. Hii roho anasema aliona maono ya rohoni usiku ya usingizi. Roho zinadanganya zilikuwepo wakati wa Ayubu na Biblia tumesoma katika Yohana wa kwanza, tumesoma katika Timotheo wa kwanza, roho zipo na mwisho anasema zitaongezeka zaidi. Hem, tufunge sasa, twende sehemu ya mwisho. Pointi ya tatu. Kwa hiyo pointi ya kwanza tumeona kwamba Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwa jinsi ya fikra za wanadamu, anafanya kazi sawa sawa na maneno ya Mungu, anahukumu na haki. Tumeona Roho Mtakatifu kuna roho zidanganyazo na tumeziprove kwa maandiko mengi. Pointi ya tatu sasa. Tunarudi kwenye Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa hii ilikuwa sio Roho Mtakatifu mwenyewe, ni roho zidanganyazo. Pointi ya tatu na ya mwisho ni kwamba kule kunena kwa lugha kwa makanisa tuta prove kwa maandiko. Kwa sababu maandiko yakisema ndivyo ilivyo. Ni kupayuka, sio Roho Mtakatifu. Biblia inasema tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, pointi ya kwanza, Wakorintho wa kwanza 14. Leo tuko kwenye Wakorintho wa kwanza 1. Tutakuwa baada ya miezi kama mitatu minne hivi tutakuwa huko. Wakorintho wa kwanza 14, Biblia inasema Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 14 mstari ule wa tusome mstari wa 32 na 33. Biblia inasema hivi. Wakorintho wa kwanza naomba kama tunachoka tujizatiti. Roho Mtakatifu ana nguvu na uwezo, kwa hiyo tuwe na nguvu. Kusudi tukitoka hapa, mimi sipendi nihubiri kitu ambacho ni hakieleweki, kisikamilike. Mtu anaweza kusema tumeshatosha tu. Hapana, lazima somo liishe tupate ujumbe. Siku nyingine Mungu atatoa mwingine. Yohana amini Wakorintho wa kwanza 14:32 Biblia inasema hivi. Zile kule kupayuka wanakwambia wamejazwa na roho. Shaka shaka. Sasa tuone Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 14:32 Biblia inasema hivi. Roho na roho za manabii huwatii manabii. Nabii kimsingi Biblia inachosema neno nabii ni mhubiri. Ndio maana hasa kwenye maana ya sasa. Yaani sehemu yote ile, a preacher, a prophet. Ni kitu kimoja. Anasema mstari wa 3 anasema roho za manabii zinamtii nabii. Yaani haiwezi ikamtikisa ikamsemesha vitu ambavyo sio vya kimungu. Ikasema unasikia roho amenizidi sasa. Hapana, anasema lazima imtii nabii. Yaani haiwezi ikamchukua ikambeba. Roho ya nabii lazima imtii nabii, ikifika wakati wa kutulia itulie, wakati wa kusema iseme. Mstari wa 33 anasema hivi. Mstari wa 33 anasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Anasema makanisa watakatifu Mungu hawi Mungu wa machafuko. Anakuwa ana utaratibu kama hivi tulivyokaa. Lakini unaweza kukuta wala mwingine amechukua viti. Anasema Mungu hana machafuko, ni Mungu wa amani na utakatifu na haki na mipangilio. Yuno Mungu ndio Roho Mtakatifu huyo. Sasa huyo ni roho gani sasa ambaye hamtii nabii wake alafu analeta machafuko, vurugu vurugu? Na ndicho alichokuwa anasema, unaweza kusema machafuko labda kugombana. Hapana, alikuwa anaongelea kitu hicho hicho. Tutaona baadhi ya mistari. Twende katika Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6:7. Tuko tunafunga funga mistari iliyobaki sio mingi, lakini bila kuisoma hatutakamilisha. Mathayo 6 mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Matthew chapter 6 verse 7. Inasema hivi. Nanyi mkiwa katika kusali, hata kule kubweka bweka kule unakosikia anasema msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa kwa maneno yao mengi husikiwa. Makanisa ya leo, twende kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kule kusali wanapayuka, hawapayuki. Anawaambia lo. Eh bwana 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 bwana. Unaweza ukawasikia huko ukawasikilia mbali kabisa mpaka maeneo ya Goba. Huko hapa. Unaongea na Mungu yupi? Anasema wana msipayuke payuke. Ah, hili kanisa bwana hawabweki bweki, kwa hiyo hawana roho. Roho wa Mungu amejaa hukumu na haki. Maandiko yanasema yote. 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 Hakuna lililopingana na hayo. Anasema msipayuke. Huko anasema msiwe na machafuko. Huku roho lazima ikutii. Haiwezi kukupeleka pelekesha. Kwa mfano hapa nilipo siwezi nikasema kwamba nitoke hapa nianze sasa kubweka bweka. Nitabweka kwa mfano kuonyesha kwamba inakuwaje katika uovu. Kama vile Biblia inavyoonyesha nabii wa uongo anavyoota usiku, lakini sio kusema kwamba tuote kama yeye.
Anaendelea, lakini wao wanasema usipopayuka. Biblia inasema wewe ukitaka kusali ingia ndani uombe, ufunge na mlango. Oh, leo bwana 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 usiku. Yaani mlango kasikia wanalala wanaongea mpaka asubuhi. Hawamtumikii Mungu. Unless kuna Biblia ya pili. Ila kama ni ya Mungu na neno la Mungu ndio tunalojua, wana Mungu wao mwingine. Biblia inasema kuna Mungu mwingine wa dunia. Wanapayuka. Tuendelee. Twende Wakorintho wa kwanza hiyo 14 tulikuwa 32, turudi nyuma tena mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza tunakaribia kumaliza. Hoja, hakuna hoja ya inayohitaji discussion au inayohitaji justification. Hizo bagi zote ni kama kujazia hoja tu. Wakorintho wa kwanza 14:9 Biblia inasema hivyo. Hiyo ni 9. 19 samani. Wakorintho wa kwanza 19 anasema hivi. Anasema hivi. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Yaani nitumie akili. Watu watasema ah, huyu anatumia akili zake hana Roho Mtakatifu. Lakini anasema kanisani nataka watu waongee kwa akili zao, kwa hoja, kwa fikra, Kwa akili zangu nipate kuwafaidisha wengine. Kwa sababu ukiwa unahubiri kwa akili unawafaidisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Anasema hapana, maneno matano tu yenye akili. Yaani nikasoma mstari mmoja wenye maneno matano, unatufaidisha, unafanya kazi ya Mungu kuliko maneno 10,000 unasema nanena kwa lugha. Ni magarasha tu. Na hicho sio lugha ya Mungu. Ni lugha ya roho zao. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hatuwezi kumaliza hili somo bila kugusa Matendo ya Mitume. Kwa sababu Matendo ya Mitume mlango wa pili ndipo habari za Pentekoste zinapoanzia na jina la hizo dini zinapoanzia. Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa Acts 2 chapter 2 verse 5 to 11 ni ndefu kidogo, lakini tutaifupisha kidogo kwa sababu muda umeenda. 2 Matendo ya Mitume 2 kuanzia 5 Biblia inasema hivi. Nitaisoma haraka kwa wakati mmoja. Anasema hivi, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa nchi taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila moja aliwasikia wakisema kwa lugha yao wenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparti na Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia na Uyahudi na Kapadokia na Ponto na Asia na Frigia na Pamfilia na Misri na pande za Libya karibu na Krene, na wengine watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini. Tunaona kwamba watu wanaanza kunena hapa ametaja lugha 17. Wanakuambia sasa kanisa lazima linene kwa lugha. Zile lugha ni lugha ipi? Hapa zimetajwa lugha 17, Kiarabu, Kiparti, sijui nini, Kirene, lugha za Kiafrika, lugha za Middle East na Warumi. Anasema watu wanasikia matendo ya makuu ya Mungu kwenye ile lugha. Mungu wakati wote hana mipaka. Akiamua leo tunene kwa lugha za labda na kuhakikisha tukitoka hapa tukaenda labda nchi kama Suriname labda au tuende China au wapi. Ukijawa na roho Mungu anaweza kukuongelesha Kisuriname. Anaweza kuonyesha Kikantonese ndio Kichina hicho. Anaweza kuonyesha lugha yote ile. Lakini hawa Mungu alitumia maajabu ili kusudi wasikie, na wale watu naona anasema mstari wa kwanza mstari wa 5 pale anasema wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Watu walikuwa wametoka ni kama ulete dunia nzima sehemu moja, hawana lugha moja. Hata leo hakuna lugha moja inaweza kutosha dunia nzima. Sio wote wanaoongea Kiingereza by the way. Kuna watu wengine hawajui kabisa Kiingereza, hawajui chochote. Mungu akasema hapana, ngoja, akatafuta lugha zote zilizokuwa zimegawanyika pale akawapa kila mtu kaongea.
Sisi tunanena kwa lugha. Hakuna lugha inayo, nimekaa kwenye makanisa, hakuna lugha yoyote inayojulikana inaweza kunenwa pale. Kitu cha kwanza. Pili, sina muda wa kwenda mbele. Siku hiyo zilirushuka ndimi za moto zikawakalia wale 11. Matia alikuwa hajaingia. Au alikuwa ameshaingia? Kwa nafikiri kwa ameingia. Alikuwa nyakati hizo hizo. Alikuwa bado alikuja kuchaguliwa baadaye. Wale 11 baada ya yule mwana upotevu kuondoka. Kila mtu alipata ndimi kama alama za moto. Kama wananena kwa lugha kama siku ya kwanza ya Pentekoste, ndimi za moto haziji, hawaziwezi. Unaweza ka fake language. Fake ndimi basi za moto haziji. Kwa sababu Yesu alisema mimi nitabatizwa kwa moto. Alikuwa na maana mbili. Kuna ubatizo wa moto kwa maana kwamba watu wanabatizwa kimoto moto, wanaumia, wanapata injili kwa shida. Lakini pia hawa walipewa moto kwa maana kwamba ni walibatizwa na Roho Mtakatifu na ilikuwa ni kitu kilichofika kwa watu 11 tu, hakuna mtu mwingine. Ndio sababu walikuwa mitume, hawafanani watu. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 tutafika, sema mimi ndio nilikuwa mtume wa mwisho. Baada ya hapo Mungu akabadilisha, akaanza kama ambavyo kulikuwa hakuna makuhani, akasema hakuna makuhani, hakuna rabi. Vile vile na mitume. Leo hii Biblia inasema hakuna rabi, msime mtu yote rabi. Rabi alikuwa kwenye Biblia. Mungu akasema hapa imeishia hapa. Rabi nimekuwa mimi peke yangu. Maana mimi ndio mwalimu wenu. Na mitume Paulo anasema mimi nimefunga ukurasa. Leo mtu anakuambia nimejiita mtume, umepewa na nani? Paulo anasema mimi mwenyewe nilikuwa mtume wa mwisho tena mdogo. Wakorintho wa kwanza 15:8. Wanaanzia katika uongo, wanachanganya na vitu vyote alafu watu wanawaamini. No problem. Watu waache wanani. Haya. Pia kwenye ile kusanyiko walikuwepo watu kutoka dunia nzima. Walikuwa hawana uwezo wa kukutanika kwenye lugha moja. Mungu akatoa. Okay, twende katika kitabu cha Joshua. Kitabu cha Yoshua mlango wa 10. Yoshua 10. Yoshua katika baada ya makumbuko ya Torati Yoshua ndio inaingia pale. Yoshua 10 mlango ule wa 12 Biblia inasema hivi. Yoshua 10:12 tuko tunafunga. Sura za mwisho mwisho. Yoshua 10:12 Biblia inasema hivi. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama, mwezi ukatulia. Unataka kusema sasa Roho Mtakatifu ameingiaje hapa? Ameingia hapa kwamba kuna miujiza ambayo Mungu anaifanya mara moja, hairudii bila sababu. Leo hii Mungu akiamua kwamba jua na jua litakuja kutiwa giza, litasimama vile, itarudia mara ya pili. Lakini huwezi kusema kwamba kwa vile walinena kwa lugha na sisi ngoja tunene. Kwa vile Yoshua alisimamisha jua ngoja na sisi tusimamishe. Hapana, kuna vitu Mungu anafanya kwa wakati na havizuii kazi ya Mungu kuendelea. Kwa hiyo nataka kusema ni nini? Kwamba kuna sio kila kitu kilicho, sio kila muujiza uliofanya. Kwani niulize, Yesu kwenye Yohana mlango wa pili, Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Ule muujiza unaendelea, unafanyika mpaka leo kila siku. Ulifanyika mara moja tu. Kwa sababu ya je, watu walikuwa wanataka harusi ilikuwa moja tangu watu wazaliwe duniani? Siku zipo nyingi. Anasema pia, okay, tunaweza kueleza sehemu nyingi. Mungu anasema kwamba kulikuwa kuna watu wenye uhitaji wakati wa Elisha. Lakini ni mwanamke tu mkana nayo. Mwanamke wa Sarepta ndiye aliyepata bahati ile tu. Sio kwamba kila wakati kama mitume alinena kwa lugha siku ile, kwa sababu kulikuwa kuna watu wa mataifa yote, sisi yamkini hapa wote tunanena Kiswahili. Kwa nini tulazimike kunena kwa lugha? Ni kama kumkejeli Mungu tu. Kumkejeli Mungu tu. Na mara nyingi ukitumia akili za kawaida tu, hasa mtu ambaye ametulia kanisani, utagundua kwamba ni uongo tu. Na ndio sababu watu wengine hawa wanakuwa humo tu hivi hivi. Ni uongo. Na huwezi kukaa katikati ya uongo. Anasema huwezi ukapata kitu kisafi kutoka ndani ya vitu vichafu. Ukikaa ndani ya uchafu lazima utaambukizwa uchafu. Definitely. Ukichukua mkate mzuri kwa utupa kwenye jarara, haurudi ukiwa msafi. Hagai anasema unarudi tayari ni jarara. Chukua roho yako weka katikati ya uchafu. Hutawaambukiza usafi wako, watakuambukiza uchafu wao. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 38, tuko kwenye mistari miwili ya kufungia sasa. Baada ya hapo Isaya 38 kwa mtu ambaye tulikuwa naye wakati tunasoma kitabu cha Isaya, ni muda sasa tangu toka Isaya 38, atagundua ni wapi tulikuwa tuna ni nini tulikuwa tunaongelea. Isaya 38 tunaongelea habari za Hezekia. Hezekia alifanya kazi kubwa sana, lakini akamkosea Mungu. Mungu akasema sasa weka mambo yako tayari unakufa sasa. Ndani ya muda mfupi wewe toa urithi wako, hakikisha umetoa urithi sahihi, usifanye usichanganye, alafu jiandae kuweka vizuri unaondoka. Yeremia amini Hezekia akamwambia Bwana kumbuka kazi niliyokutendea. Nimekufanyia mambo mazito tu makubwa. Mungu akasema ni kweli Yeremia nako Hezekia na kuongezea miaka 15. Hezekia akasema hapana mimi nihakikishie. Akamwambia sasa chagua. Kivuli kiende mbele. Kulikuwa ni kama saa ya baba yake, baba yake alikuwa anaitwa nani? Uria Uria ni babu yake. Alikuwa ni okay mstari ule wa tatu. 38:3 ilikuwa anasema ilikuwa ni kama saa walioitengeneza, kama kivuli kifika hapa inajulikana ni saa 5, kifika hapa ni saa 6 kivuli, yani cha jua. Sasa akamwambia chagua. Kweli nitakupa miaka 15. Chagua ni kivuli kiende mbele au kirudi nyuma. Yaani maana yake unataka jua liendelee mbele au lirudi nyuma. Sasa akaona likienda mbele haina uhakika sana kwa siku zote linaenda mbele. Ngoja lirudi nyuma. Ikirudi nyuma ndio tunajua kwamba liko kwenye reverse. Kwa sababu jua hata ukiacha kivuli baadaye utakuta kimeshafika ambako kinaenda. Kirudi nyuma kilikotokea. Ni muujiza uliofanyika wakati wa Hezekia haukurudiwa tena jua kugeuka uelekeo wake. Kama kulikuwa kuna muujiza siku ya Pentecoste, watu wamekusanyika dunia nzima wakaongea lugha zote za dunia, sio lazima tuziongee lugha zote za dunia, lakini ikitokea tukakusanyika dunia nzima, kuna makabila nadhani kuna lugha zisizozidi zisizopungua 30,000 duniani. Tukakusanyika hatunaweza kuelewana. Mungu anaweza kaleta huo muujiza vile vile. Akanena nikatoka hapa kabisa nikaanza labda kuongea Kizulu cha Afrika Kusini labda. Sikijui. Najua anasema lakini naweza nikajikuta nikaeleweka kama kuna wazuru. Kwa hiyo tunaona unaweza kusema mbona kama maandiko haya tuliyoyaona yamehakiki vitu vingi. Ndimi hazipo. Hem tufunge kwa kusoma mlango wa kwanza wa Efeso, ili ndio mstari wa mwisho. Baada ya hapo tutakuwa tunafunga. Efeso 1 mlango wa 13 Biblia inasema hivi. Wa kitabu cha Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Ephesians. Na Efeso baada ya Wagalatia 1:13 Biblia inasema hivi. Biblia anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli katika Roho Mtakatifu, katika Yesu Kristo, katika Mungu, habari njema za wokovu wenu. Tuna habari za wokovu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Unaona kwamba wokovu unaenda na kupata, tunapokea Roho Mtakatifu, anasema ni muhuri. Kwamba hii document ni halali. Huyu ninamtambua, nimemwekea Roho wangu Mtakatifu, ni halali. Hii document naitambua. Siku ya mwisho sitapata shida kuichambua. Anaendelea. Ndiye anasema habari za Roho huyo ambaye ni muhuri. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Kiswahili cha arabuni najua wengi hawakijui, tushakiongelea. Arabuni kwa lugha ya Kiingereza niliyosoma kwenye King James inaitwa earnest. Earnest ni commitment money. Kama unataka labda kwenda kupanga nyumba, unatanguliza hela kwamba au ukitega kishika uchumba. Roho Mtakatifu, Mungu anasema okay, hawa watu hawajawa tayari kwenda mbinguni. Wana miili yao, wanatenda dhambi. Sasa ili kusudi ni watambue kwa sababu ndio kuokoka, na wapa muhuri wa Roho Mtakatifu, na manake nawapa katika nafsi tatu za Mungu, nawapa kipande kimoja, tunawapa Roho Mtakatifu Mungu mmoja. Zile nyingine mbili watakutana nazo mbinguni. Ndipo watakapokutana na Baba na Mwana pamoja, lakini nawatangulizia Roho. Nasema ni earnest. Earnest ni pesa ya kutangulia. Nikishika uchumba kwamba sasa huyu ni wa kwangu. Biblia ndicho inachosema.
Kazi ya Roho Mtakatifu sio kukubwabwajisha, sio kupayuka payuka. Ni kwamba ni muhuri, ni pesa ya utangulizi, ni roho, ni Mungu ameshaingia kwako moja ya tatu, bado kuna sehemu mbili. Anasema tutakapokombolewa katika miili inayoharibika sasa, ambayo anasema mwili na damu haviwezi kaenda mbinguni. Lazima tuvalishwe kuharibika, tuvuliwe kuharibika, tuvalishwe kutokuharibika, ndipo tutaenda kukutana na Mungu mzima mzima. Lakini sasa tumepata sehemu ya moja ya tatu ya Mungu ambayo ni muhuri, lakini lugha nyingine ni utangulizi, ni sehemu ya Mungu. Yaani tuna mbingu zinaishi na sisi lakini kwa sehemu. Ndicho Biblia inachosema. Roho Mtakatifu sio kubwabaja wala kupayuka, na mtu akiamua kufanya hivyo, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 10 anasema kama mtu akitaka kuleta faraka na fitina basi aendelee, haina shida, siwezi nikamzuia. Kama mtu akiamua kuamini uongo, aamini uongo, lakini ukweli wa Mungu tumeuthibitisha kwa maandiko mengi. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako siku ya leo Mungu. Tunaomba likatufae Mungu na likatujenge, na sisi tu na wengine wote ambao Mungu utawaridhia, na wengine walioko mbali watakaosikia mahubiri haya, lakini Mungu na wengine uliowachagua kwa jinsi yako na kwa namna yako upendavyo. Bariki siku yetu ya leo, bariki wiki yote iliyo mbele yetu. Mungu unaweka kila mmoja ambaye amejihudhurisha na kila mmoja anayetufuatia na yote ambaye Mungu anakutegemea na kukutumainia. Baba, amani yako ikatufunike, ikafunike kila mmoja, baraka za mikono, bariki maisha yetu. Tuondolee hofu na mashaka, tuondolee maisha ya dhambi, tuondolee uharibifu wa ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni, tupe matumaini, tukumbushe kukutii pia katika neno lako, tupe kula na kunywa. Bariki kila mmoja, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tunaenda kupokea. Amen.